Mwenyekiti na washiriki, nimepewa jukumu la kushare na hadhara hii kuhusiana na uchumi wa Zanzibar ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964. Baada ya kufanya tathmini ya haraka haraka, nimekuta kwamba asilimia kubwa inayohusiana na mwendelezo wa uchumi wa Zanzibar baada ya mapinduzi yameshagusiwa kwa kuzungumzwa, lakini pia natambua kwamba uchumi ni dhana pana ambayo unaweza kuzungumza katika nyanja tofauti. Naomba kwa upande wangu na mimi niendeleze ambayo wenzangu wamezungumza kwa kugusia mambo yafuatayo. Kwanza, nitaka tuunganishe taaluma ya mapinduzi na madhumuni yake, tayari tumeshaipata kutoka kwa watoa mada waliotangulia. Lakini pili, naomba niendeleze kuzungumza kuhusiana na mchango wa mapinduzi katika kuweka misingi ya uchumi Zanzibar. Na kwa upande huu ni kwa kuangalia usawa ule ambao tumeusikia ukizungumzwa ikiwa ni moja kati ya malengo makuu ya mapinduzi. Lakini pia kuwa na muhtasari wa mwendelezo wa misingi ya uchumi kwa Zanzibar baada ya mapinduzi na changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini pia na hitimisho kuangalia hali ambayo tunayo muda huu. Wakati naangalia wapi pa kuanzia katika wasilishaji wa mada hii, nikakuta kwamba sehemu nzuri ya kuanzia ni pale mwaka 1960 wakati wa awamu ya uchaguzi wa awamu ya pili wa vyama vingi, wakati Sheikh Abeid Amani Karume anaitangaza ilani ya chama cha Afro-Shirazi kwa kuomba ridhaa ya kuongoza dola, alisema kwamba serikali yake itakuwa na vipaumbele katika maeneo ya uchumi, afya, elimu, makazi, ustawi wa wazee, biashara, maji na mengineyo mengi ambayo yalilenga katika msingi wa kutoa fursa sawa kwa watu wote. Kwa utakuta kwamba katika ujenzi wa misingi ya uchumi kulikuwa na nia hiyo hata kabla ya mapinduzi, na mapinduzi yenyewe yalikuwa na lengo la kutengeneza misingi hiyo kwa kutumia mazingira ambayo yalianzia katika kudai uhuru. Lakini baada ya mapinduzi mwaka 64 ambayo tunajua sote kwamba alipindua serikali ya Sultani na kuanzisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Pemba, mwelekeo wa uchumi ulibadilika kwa kiasi kikubwa na kulikuwa na mabadiliko makubwa katika sera za kiuchumi na muundo wa uchumi wa Zanzibar. Katika mabadiliko haya kimsingi, mara baada ya mapinduzi kulikuwa na nia njema ya kujikita katika kutayarisha mazingira bora ya kukuza uchumi kiideolojia, lakini pia na kimiundombinu. Naomba nianze na kiideolojia ambayo tayari tumeshapata maelezo ya kuanzia. Ilikuwa ni kuwa na, ili kuweza kukuza uchumi tunahitaji kuwa na soko kubwa la bidhaa. Sasa ukiangalia katika ideology hii utakuta kwamba muungano ambao umezungumzwa wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, ukiuangalia kwa upande wa fursa ya kiuchumi utakuta kwamba soko la Zanzibar kwa wakati ule lilikuwa ni dogo, haliwezi kukidhi ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kuungana na Tanganyika kulitoa fursa ya kupanua soko kwa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa Zanzibar kama ambavyo tumezungumza. Na tulikuwa jaribu kuangalia kumbukumbu, tunasema kwamba mara baada ya muungano tarehe 26 Sheikh Abeid Amani Karume alikwenda Pemba kuwaelezea wananchi wa Pemba faida za muungano, Na akasema kwamba kisiwa cha Zanzibar ni kidogo mno, ambapo muungano unayo fursa ya wananchi wa pande mbili hizi kutembelea na kuishi sehemu yoyote. Akasema ndio maana leo hii wapo jamaa zangu wengi sana kutoka Pemba wanaoishi Tanzania bara bila bughudha wala wasiwasi na hofu. Akatoa mfano, ukienda Tandale, Buguruni hadi Mbagala utawakuta wamejaa. Hii ilikuwa ina maana kwamba kuwa na muungano ule kwa upande wa uchumi ilikuwa ni sehemu ya kutoa fursa ya kuwa na masoko ya bidhaa. Lakini ideology nyingine ambayo ni muhimu sana katika kukuza uchumi kwa nchi yote ilikuwa ni kuwa na utulivu wa amani, ni kuwa na utulivu wa kisiasa na kuwa na utawala ambao unaweza kudhibiti amani ya nchi. Tumeona mara baada ya mapinduzi serikali iliwekeza kwa kiasi kubwa sana katika kudumisha utulivu wa kisiasa, lakini pia kuboresha utawala. Na utulivu kimsingi ulionekana kama sababu kuu ya kuvutia wawekezaji na kukuza maeneo ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa upande huo hilo lilikuwa ni jambo muhimu sana katika kutengeneza ideology ya kuweza kuweka misingi imara ya uchumi. Lakini jingine ilikuwa ni kuendeleza wazo lile la kwamba uendeshaji wa nchi uwe ni kwa watu wote. Ndio maana tukawa na sera ya ujamaa na kujitegemea. Tunajua kwamba baada ya mapinduzi serikali mpya ya chama cha Afro-Shirazi ilianza kutekeleza ahadi zake kwa kuimarisha uchumi na biashara kwa kuzingatia misingi ya falsafa ya ujamaa na kujitegemea, ambapo nyenzo yake kubwa ni kuweka hatamu zote kuu za uchumi katika mikono ya dola. Tulipata historia mwanzoni kwamba asilimia ndogo ya watu iliyokuwa ikimiliki iliyopata viti vingi vya uchaguzi. Maana yake ni kwamba pia uchumi mkubwa wa taifa ulikuwa ukimilikiwa na wachache ambao walikuwa wana nguvu. Kwa hiyo kimsingi kuwa na sera ya ujamaa na kujitegemea ilikuwa ni moja kati ya ideology muhimu ya kuweza kuendeleza uchumi wa taifa kwa pamoja. Lakini katika hilo pia kulikuwa na sera ya kutaifisha ardhi na viwanda. Tumeona ardhi ilikuwa inamilikiwa na wachache kama ambao mchangiaji aliyemaliza kuzungumza amezungumza, na moja kati ya kazi kubwa ambayo imefanywa baada ya mapinduzi ilikuwa ni kutaifisha ardhi na viwanda ili kuleta usawa wa kijamii na kiuchumi. Na kihistoria serikali ilirithi viwanda 14 baada ya mapinduzi. Viwanda hivyo naomba nivitaje kwa faida ya vijana wetu wa kizazi cha sasa. Tulikuwa na kiwanda Saateni namba 1, kiwanda cha mafuta nazi Usumba, lakini vile tulikuwa na kiwanda cha Saateni namba 2 na kiwanda cha sabuni na chokaa ambacho kiko katika zoni namba 3 ya viwanda vya Saateni. Lakini pia tulikuwa na kiwanda cha Copra Board ambacho kipo Mtoni kinazalisha mafuta nazi, kiwanda cha Mwanakwerekwe ambacho kinazalisha sabuni, usumba na bidhaa za sabuni. Kuna kiwanda cha Kihinani ambacho kinazalisha usumba. Kuna kiwanda cha soda kilichokuwa Malindi ukuta wa Mchambawima ambacho kinazalisha soda maarufu ikiitwa Potelo. Lakini pia kulikuwa kuna kiwanda cha sabuni Kisauni, kiwanda cha sabuni na usumba Mbweni, kiwanda cha sabuni Mpapa, kiwanda cha usumba Makumbi, kiwanda cha sabuni na usumba Sebleni, kiwanda cha soda kilichokuwepo Chake Chake cha Potelo pia, lakini pia kiwanda cha mafuta nazi na sabuni kilichokuwepo Bokwe na Wete Pemba. Baada ya kurithi viwanda hivi na kwa kuzingatia mahitaji ya kuviendeleza, serikali iliamua kuendesha viwanda 9 muhimu ambavyo vilisaidia kwa kiasi kikubwa sana kutoa ajira kwa kukidhi mahitaji ya wananchi wakati ule, ambapo viwanda hivyo vilikuwa ni viwanda ambavyo vinazalisha sigara, Ngozi, viatu, soda, maziwa na chakula cha mifugo, lakini pia mafuta ya karafuu na makonyo, sukari na manukato, madawa na mbao kama ilivyokuwa imeonekana kwamba ni muhimu kwa ajili ya kukuza uchumi. Kwa kimsingi ni kwamba katika kukuza uchumi, mapinduzi ya mwaka 64 yaliwezesha kuweka mazingira salama ya kuweza kuendeleza viwanda hivi kwa lengo la kusaidia kukuza uchumi kitaifa, lakini pia kuweza kusaidia kipato cha mtu mmoja mmoja katika kuendeleza upatikanaji wa ajira. Lakini pia katika mambo muhimu ambayo mapinduzi mwaka 64 yaliweza kuanzisha kama msingi muhimu wa uchumi kwa Zanzibar ilikuwa ni kilimo. Tulipata kuelewa awali kwamba kilimo kilikuwa kinamilikiwa na wachache ambao walikuwa na uwezo mkubwa wakiitwa mabepari, na wengi wakwezi na wakulima walikuwa hawana fursa ya kulima kama sehemu ya kiuchumi ya kujitegemea kwa wao wenyewe kama wao wenyewe, lakini walikuwa wanafanya kazi za vibarua ili kuweza kupata kipato cha kuishi tu na kuweza kufika kesho. Kwa hiyo kimsingi katika utaratibu huu kama ambavyo tulianzia kuzungumza, kulikuwa na hatua muhimu ya ugawaji wa ardhi kwa wananchi wa Zanzibar, ambapo takwimu zinazungumza kwamba mpaka kufikia mwaka 71 kulikuwa tayari kuna ekari karibu 72 zimeshagawiwa kwa wananchi Unguja na Pemba, ambazo zilikuwa na lengo la kuwawezesha wananchi wale kuweza kulima na kuweza kujitegemea katika kukuza uchumi wa taifa. Lakini vile vile wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaanza mwaka 64 ilikuwa inategemea kwa kiasi kikubwa sana kilimo cha karafuu kama zao muhimu la biashara. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya ziada ya kusimamia na kudhibiti soko la karafuu, lakini hata hivyo kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya bei ya zao la karafuu kimataifa, lakini pia magonjwa ambayo yalikabili zao la karafuu. Na kwa mantiki hiyo uzalishaji wa karafuu ulipunguza mchango wake katika uchumi kutokana na kushuka katika mauzo ya nje. Sasa katika kutatua tatizo hili kulikuwa na haja ya ziada ya kuimarisha mifumo ya kibiashara, kwa maana kwamba kuimarisha mifumo ya kuagiza bidhaa, lakini vile vile na kusafirisha bidhaa kwa lengo la kukuza biashara. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kujenga misingi imara ya kiuchumi kutokana na biashara, ilianzishwa shirika la bidhaa nje, ambao kimsingi historia inasema kwamba mwezi Novemba mwaka 1964 ilianzishwa shirika la bidhaa nje ambao ni shirika la biashara za nje kwa lengo la kusafirisha bidhaa na kukuza, ili kukuza biashara. Na kimsingi ilipewa majukumu makubwa matatu. La kwanza ni kuagiza bidhaa kutoka nje kwa ajili ya matumizi ya Zanzibar, lakini pili, kuishauri serikali kuhusu ununuzi wa bidhaa ikiwemo bei katika masoko ya nje, na mwisho ni kuzigawa bidhaa zinazoagizwa na kusambazwa katika maduka mbalimbali ambayo mengi yao yalikuwa yanasimamiwa na shirika hili. Wale ambao watu wazima kiasi wanakumbuka kipindi kile ilikuwa huduma za mazao ya chakula katika kukidhi mahitaji ya familia zinatolewa katika maghala maalum ya kimikoa, ikiwa ni sehemu ya jukumu la serikali katika kuwa na uchumi ambao tunasema ni centrally planned economy, uchumi ambao serikali ndiyo mdhibiti mkuu. Lakini chengine katika kuokoa tatizo la kushuka bei la biashara zao la karafuu, historia inazungumza kwamba serikali kwa makusudi Ilianzisha shirika la biashara la taifa kwa lengo la kusimamia uzalishaji, lakini vile vile kuendeleza ununuzi wa zao la karafuu pamoja na mazao mengine ya kibiashara kwa kuzingatia maslahi ya wananchi wote na serikali kwa ujumla. Itakumbukwa kwamba awali biashara kubwa ilikuwa inafanywa na watu wachache ambao walikuwa na uwezo mkubwa kiuchumi, na wengi wa Afrika na Washirazi walikosa fursa hiyo. Kwa hiyo kimsingi, katika kukuza biashara kitaifa, mbali na shirika la biashara la taifa, lakini pia kuna mashirika kadhaa ambayo yalianzishwa. Kuna shirika la biashara magari, maduka ya umoja ya kina mama, tume ya bei, baraza kuu la biashara baadaye kama ambavyo tumeona kwenye awamu ya saba, pamoja na shirika ile maalum ambalo kwa shirika la Songa Mbele. Lakini jingine ambalo lilikuwa ni muhimu katika kuweka msingi imara ya uchumi kwa Zanzibar ilikuwa ni elimu, kama ambavyo imezungumzwa kwamba ili kukuza uchumi kunahitajika na uelewa mkubwa, na hivyo ilikuwa ni mkakati maalum wa kuweza kutoa elimu kwa Wazanzibari katika kuwa na mawazo ya kutosheleza ya kushiriki katika shughuli za kiuchumi mbalimbali. Lakini vile vile kuna uimarishaji wa miundombinu. Tumeona juhudi ambazo zimechukuliwa za kuimarisha miundombinu ya uwanja wa ndege, miundombinu ya bandari, na mwisho katika ujenzi wa misingi ya kiuchumi kwa Zanzibar kufuatia mapinduzi matukufu ya 64, naomba nitaje uimarishaji wa sekta ya fedha. Katika kipengele hichi ilielezewa awali kwamba ilianzishwa benki ya watu wa Zanzibar mwaka 1966 kwa lengo la kutoa nafasi ya usimamizi wa fedha katika ngazi ya kitaifa baada ya kutaifishwa kwa mabenki mengine ya kibiashara yaliyokuwa yakimilikiwa na wageni na watu wachache ambao walikuwa wana uwezo mkubwa wa kifedha. Na kimsingi benki hizi hazikuwa na maendeleo ya kiuchumi kwa Zanzibar, bali zilikuwa na faida kwa watu wachache. Kwa hiyo kitendo cha kuanzisha benki ya watu wa Zanzibar kulitoa nafasi ya uimarishaji wa sekta ya fedha ili kusaidia kukuza uchumi wa Zanzibar. Sasa ukiangalia katika mtiririko wa misingi hii utakuta kwamba kuanzia 64 mpaka miaka ya 70 uchumi wa Zanzibar ulikuwa unaendeshwa kwa kiasi kikubwa na mapato yanatokana na biashara, hususan zao la karafuu. Na baada ya mabadiliko ya uongozi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 72, lakini pia kutokana na mabadiliko kadhaa ya kidunia yaliyohusisha uchumi, Zanzibar iliwajibika kuwa na mawazo ya ziada, kwanza kuendeleza misingi ya uchumi ambayo tayari imeshawekwa na serikali ya awamu ya kwanza, lakini pili kuwa na njia za ziada za upanuzi wa sekta za uchumi katika kusaidia kukuza uchumi wa Zanzibar kutokana na kuporomoka kwa hali ya soko la bidhaa mbalimbali duniani. Na katika awamu hii utakuta kwamba kulikuwa na mambo ya msingi ambayo yalipaswa kuendelezwa, lakini pia kulikuwa na mambo ya msingi mapya ambayo yalipaswa yaanzishwe ili kusaidia kukuza uchumi. Mambo ya msingi ambayo yalipaswa kuendelezwa ambayo yalikuwa ni muhimu katika kuendeleza misingi ambayo tayari imeshaanzishwa ilikuwa ni utulivu wa kisiasa pamoja na amani ya nchi kama ni sababu muhimu ya kuweza kuendeleza uchumi ambao tayari umeshaanzishwa au ulishasimama. Lakini pili ilikuwa ni kuboresha miundombinu ambayo ilishaanzishwa ili iendane na mahitaji yaliyokuwepo kutokana na ongezeko la watu, lakini pia kutokana na utanuzi wa sekta za kibiashara. Lakini jingine ilikuwa ni hoja ya mageuzi ya kifedha. Haya ilikuwa ni masuala ambayo ni muhimu kuweza kuendelezwa kama sehemu ya msingi muhimu ya uchumi ambayo ilikuwa imeshaanzishwa. Sasa katika awamu hizi Kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kiuchumi ambayo ilibidi yafanywe ili kuweza kuendana na mabadiliko ya kidunia. Kwanza ilikuwa ni hali ya kufanya mageuzi ya sera ya udhibiti wa uchumi kwa kuondokana na uchumi ambao ulipangwa na serikali kuu na kuanzisha hatua za kuhimiza ushiriki wa sekta binafsi katika biashara. Tumeona awali kwamba kulikuwa na mashirika yale ya biashara, kulikuwa na umiliki wa asilimia kubwa ya biashara katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo ilikuwa katika uendeshaji ule, kimsingi sera haikufanya vizuri sana, na katika miaka ya 80 kulikuwa kuna kiasi kikubwa cha kuporomoka kwa uchumi wa Zanzibar, lakini nyingine ilikuwa ni utanuzi wa sekta za kiuchumi. Itakumbuka kwamba mwanzoni serikali ilikuwa ikitegemea zaidi kwenye zao la kilimo kama ni sekta kuu ya uchumi wa taifa, ambayo ilikuwa ikisaidia kuingiza fedha kwa kiasi kikubwa. Na kwa maana hiyo, kwa mantiki hiyo, serikali ilianza kujielekeza katika sekta ya utalii ambayo ilitambua uwezo wa utalii kama chanzo cha mapato, na juhudi zilifanywa za makusudi ili kuendeleza sekta ya utalii kwa kutumia vivutio vya kihistoria na kitamaduni vya kisiwa cha Zanzibar na Pemba pamoja na fukwe zake zenye mandhari nzuri. Lakini pia uimarishaji wa sekta ya uvuvi. Kwenye miaka ya 60 na 70 mwanzoni, uvuvi haukuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, na uvuvi wetu ulikuwa ni zaidi wa mahitaji ya ndani ya kitoweo peke yake. Lakini baada ya hali ya dunia kubadilika na mahitaji ya nguvu ya uchumi kuongezeka Zanzibar, serikali ilizingatia maendeleo ya sekta ya uvuvi kwa kutambua uwezo wake kwa kukuza uchumi, na hivyo sera zilielekezwa za kuimarisha uendelevu wa mbinu za uvuvi na kuongeza mchango wa uvuvi katika pato la taifa. Lakini vile vile ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi, Zanzibar iliingia katika kuimarisha mahusiano ya kibiashara na mashirikiano ya kiuchumi na nchi nyingine, lakini vile vile na katika kanda za Afrika mbalimbali. Tunafahamu kwamba Zanzibar ilikuwa ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilimalizika mwaka 77 katika hatua ya mwanzo, lakini pia Zanzibar ilikuwa ni mwanachama wa Jumuiya ya nchi za maendeleo za Kusini mwa Afrika kama kiungo muhimu katika kusaidia kukuza maendeleo ya uchumi wa Zanzibar kibiashara, lakini vile vile na maeneo kadhaa ya kibiashara duniani. Lakini jingine ambalo lilikuwa na msisitizo wa aina yake ilikuwa ni kuhimiza ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi. Nilizungumza awali, serikali ilibadilisha
Dakika 2 za kumalizia.
asante mwenyekiti, naomba nihitimishe. Serikali ilibadilisha sera yake ya umiliki wa biashara na kushirikisha watu binafsi katika uendeshaji wa biashara. Katika uendeshaji huo utakuta kwamba yote ambayo nimeyazungumza, kuna hatua ya awali ya utengenezaji wa misingi ya ukuaji wa uchumi, lakini kuna hatua ya pili ya kufanya mageuzi ya uchumi kutokana na mabadiliko ya hali ya kidunia. Sasa yote ambayo yameanzishwa kuanzia miaka ya 80 mwishoni na 90 mpaka kufikia leo, utakuta ndio ambayo tunaendeleza. Utakuta kwamba yote ambayo tunafanya leo ndio ambayo yameanzishwa kuanzia mwaka 64 baada ya mapinduzi, lakini pia yakaboreshwa na mageuzi ya kiuchumi ambayo ni mageuzi ya kisera kitaifa ambayo yamepelekea, yalianzishwa kutokana na kudorora kwa hali ya uchumi, ndio ambao tunaendeleza leo. Kwa tukizungumza utalii tayari tulianza nao, tuna jukumu la kuendeleza. Tukizungumza uvuvi Tulianza nayo, tuna jukumu la kuendeleza. Tukizungumza biashara, tulianza nayo, tuna jukumu la kuendeleza. Kwa tunaangalia fursa ambazo zipo kutokana na mazingira halisi ambayo tunayo, nini tufanye ili kuongeza uzalishaji na hatimaye uchumi katika taifa letu. Sasa naomba nihitimishe, mwenyekiti, kwa kusema kwamba ya kimsingi mfumo wa kijamii uliokuwepo kabla mapinduzi ulijengeka katika misingi ya kikabila ambayo haikutoa fursa kwa makundi na makabila yote kufaidika katika kumiliki uchumi. Na kwa mantikio, mapinduzi yaliweka mazingira mapya kwa wananchi kushiriki katika maeneo hayo kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuondoa umiliki wa kimatabaka wa rasilimali na ushiriki wa kisiasa, lakini pili, kushirikisha wananchi katika mfumo wa uchumi bila ubaguzi wa aina yoyote, lakini vile vile kuruhusu wananchi wote kushiriki katika biashara na kuondoa ukiritimba wa matabaka machache kudhibiti mfumo wa biashara. Lakini mwisho, vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zake mbalimbali imechukua hatua maalum za kukuza na kuboresha sekta kuu za uchumi pamoja na biashara na viwanda, ingawa viwango vya mafanikio bila shaka vinatofautiana baina ya awamu moja na awamu nyingine, na kumekuwa na mabadiliko chanya kiujumla katika sekta ya uchumi ndani ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, licha ya changamoto mbalimbali ambazo zimekabili katika mabadiliko ya hali ya kidunia kama za miaka ya 80 na zile za 2020 zinazotokana na corona. Kwa kimsingi sisi kama jamii ya kizazi kipya tuna wajibu wa kufahamu misingi imara ya kiuchumi iliyowekwa na waasisi wetu, lakini pia tufahamu juhudi za ziada zilizowekwa na serikali zetu za awamu 7 zilizopita za kuendeleza misingi hiyo, na sisi kama vijana tujipange kutumia fursa zilizopo ili kuendeleza sekta zetu kuu za uchumi katika kuleta maendeleo ya kitaifa. Mwenyekiti, asante, naomba kuwasilisha.
Asante sana.